Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidil awwalin wal akhirin. Habibina wa shafi'ina wa qaidi li umuri dinina dunyana Muhammad bin Abdullah. Wa ba'd. Ndugu zangu wasomi, wasikilizaji wa tafsiri ya Qur'an tukufu, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kwamba ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu ina miezi yake maalum katika mwaka, sio kila mwezi. Faman farada fihinna alhajja, mwenye kujivisha ndani ya miezi hiyo ibada ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, hatakiwi kufanya uchafu wala uhuni wala ushindani katika ibada ya hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na lolote la khairi mtakalolifanya Mwenyezi Mungu analirekodi. Watazawadu, chukueni matumizi ya kutosha wakati mnaelekea kwenda kutekeleza ibada ya hija. Fa inna khaira zadi taqwa, kwani kuwa na matumizi ya kutosha ndiyo njia ya kumcha Mwenyezi Mungu na kuepukana na kutegemea kwa kufanya kazi ya omba omba huko katika maeneo matukufu ya Makkah al-Mukarrama. Wattaqun, niogopeni mimi. Mwenyezi Mungu anasema niogopeni mimi, ya ulil albab, enyi watu wenye akili mnaweza kuzitumia vizuri. Laisa alaikum junahun, hakuna juu yenu kosa lolote, an tabtaghu fadlan min rabbikum, kuzitafuta fadhila kutoka kwa Mola wenu, kama vile kuwa na biashara zenu mkauza mkapata faida, ili mkapata matumizi ya kutosha katika shughuli zenu hizo za hija. Fa idha afadtum min Arafat, lakini tu mtakapomiminika kutoka viwanja vya Arafat mkawa mnaenea katika maeneo hayo kwa ajili ya kufanya ibada ya hija, kumuomba Mwenyezi Mungu, kumdhikiri Mwenyezi Mungu, kumkabiri, kumhamidi. Fadhkurullaha, endeleeni kumdhikiri Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kumsifu, kumkabiri, tahlili, alhamdulillah, kama vile zinavyo takbiri zinavyofanywa kwa pamoja peke yake peke yake kila mtu, au kwa pamoja na wenzake pale wanapokusanyika hapo katika maeneo ya Arafa, wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Hii dhikri hii ndio inafaa kuitaja na kuikariri mara baada ya mara katika muda wote wa mtu akiwa katika ibada ya hija. Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma afidu min haythu afadha an-nas, mkisha miminikeni kwa pamoja mule wanamomiminika watu kutoka Arafati kwenda Mina, kutoka Mina kwenda Mash'ar al-Haram, kutoka Mash'ar al-Haram kwenda Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya tawaf ar-rukn au tawaf al-ifadha, kutoka hapo kurejea tena Mina. Miminikeni. Wastaghfirullah, na muendelee kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa katika dhikri zenu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Fa idha qadaytum manasikakum, na pale mtakapokuwa mmeshamaliza ibada zenu, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, mtajeni kwa wingi Mwenyezi Mungu, mkumbukeni kwa wingi Mwenyezi Mungu kama mnavyowakumbuka mababa zenu, au ashadda dhikra, au kwa ukumbufu mkubwa zaidi kuliko hata mnavyowakumbuka mababa zenu. Hii Mwenyezi Mungu anakumbusha kwamba makafiri au wajinga wa Kiyahudi na wa Kinasara, maana mushirikina wa Maka, kabla ya kuja mwongozo sahihi wa ibada ya hija kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanayoyoma katika kila mtu anakwenda na upotevu wake. Wengine wakiwa katika ibada zao hizo wakiwasifu wazazi wao, wengine wakiwasifu marafiki zao, wengine wakiwasifu wafalme. Hivyo ndivyo. Lakini Mwenyezi Mungu akaifuta tabia hiyo kwa kuleta kwamba wamdhikiri Mwenyezi Mungu, fadhkurullaha kadhikrikum abakum au ashadda dhikra. Faminan nasi, miongoni mwa watu, man yakulu, kuna watu wanasema rabbana atina fid dunya, ewe Mola tupe sisi mapato katika dunia, wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Watu hao ambao maombi yao makubwa na hamu zao kubwa na shughuli yao kubwa ni kuomba mafanikio ya kidunia tu, siku ya kiyama hawana fungu. Mwenyezi Mungu anasema wama lahum fil akhirati min khalaq, mtu huyo atakuwa hana siku ya kiyama fungu lolote la khairi. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, na wengine wako ambao wanajua kwamba dunia ni mapito tu, wanasema ewe Mola tupe hapa duniani mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira utupe mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Basi Mwenyezi Mungu anawasifu hao, anawapa hongera na kuwasifu akisema ulaika lahum nasibun mimma kasabu, watu hao wanao tabia hiyo watapata fungu lao la khairi hapa duniani kutokana na machumo waliochuma. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hesabu. Kwa hivyo atawalipa hapa duniani malipo wanastahili kwa mema yao waliyofanya, na akhera ndio kwenye malipo mazuri ya kudumu. Wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Mwenyezi Mungu anasisitiza kutuambia mahujaji wa Islamu tutakapokuwa katika ibada za hija tuache kuzungumza mambo ya kipuzi puzi yaliyokuwa hayana faida nasi katika dini yetu wala katika dunia yetu. Wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mkumbukeni Mwenyezi Mungu katika siku maalum, siku 10 zote za mwanzo wa mwezi wa tatu. Faman ta'ajjala fi yawmayn, lakini atakayefanya haraka akaondoka katika siku mbili, fala ithma alayhi, hana kosa. Aliyefanya haraka akaondoka Maka katika siku mbili, yani siku ya mwezi 11 12 akawasafiri, fala ithma alayhi, hana dhambi. Waman ta'akhara, na atakayebakia mpaka ikamalizika siku 13, fala ithma alayhi, vile vile hana dhambi. Hii ni ruhusa. Hii ni ruhusa liman ittaqa, kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waalamu, na mjue, annakum ilayhi tuhsharun, mjue kwamba nyinyi kwa Mwenyezi Mungu huyo ndio mtakokusanywa, ambako atafanya checking ya matendo yenu yote, nyendo zenu zote, mizungumzo yenu yote, na kufanyeni hesabu, baadaye akulipeni malipo mnayostahiki. Kwa wale waliotenda mema watalipwa husna wa ziada, na wale ambao waleta mabaya watalipwa malipo kulingana na walioyafanya, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun bimithliha, malipo ya maovu ni maovu mfano wa ovu uliotendeka. Wa man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, na mwenye kufanya jema atalipwa mara 10 kwa jema lake moja, au ila 70 au 700, mpaka 1 kwa 70 au 1 kwa 700. Wattaqullaha wa'lamu, kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu mjue, annakum ilayhi tuhsharun. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anampa tahadhari mtume wake na Waislamu kwa jumla, akimwambia wa minan nasi, kuna baadhi ya watu wanafiki, man yu'jibuka qawluhu, kuna watu yanakuvutia maneno yao, fil hayati dunya, katika uhai wa ulimwengu. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na huyatilia mkazo na kuyapamba maneno yake kwa kumshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa viapo. Wa huwa aladul khisam, na huyo basi mtahadhari, huyo ni mkubwa wa hasama, ana chuki zinazoripuka katika moyo wake, hasad inawaka moto katika imani yake. Hasad, mhadhari sana mtu kama huyo. Wa idha tawalla, na wakati akiondokana na watu, Saa fil ardhi, huenda yeye katika dunia, liyufsida fiha, kufanya fisadi, wayuhlika alhartha, na kuangamiza mazao ya watu, kuyatia moto, kufanya husda ya ukosi, wanasla, na mifugo. Wallahu la yuhibbu alfasada, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Huyu mtu aliyezungumzwa hapa ni mtu mmoja alikuwa akiitwa Bwana Akhnas bin Sharik. Bwana Akhnas bin Sharik huyu alikuwa ni mkorofi wa kweli. Mwenyezi Mungu akamsifu katika aya hii hiyo aliyoitaja hapa. Lakini haya mambo haya hakumalizikia na yeye tu. Mpaka leo katika dunia yetu popote tutakapokuwepo duniani kote, si hapa Zanzibar wala si Tanzania wala si Dubai wala si Saudia wala si Iraq, wako watu wa namna hii. Maneno yao mazuri matamu ya kuvutia, lakini nyoyoni mwao mnaoripuka moto. Wa idha qila lahu taqillah, na anapoambiwa mtu kama huyo, ewe mche Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu, uachane na tabia yako hiyo mbovu. Akhadhathu al-izzatu bil ithmi, humshika mtutumko wa uchungu, humshika mtutumko wa uchungu. Fahasbuhu jahannam, lakini Mwenyezi Mungu anasema uchungu wake utampata mwenyewe, itakayomtosha yeye ni jahannam. Wala bi'sal mihad, na mahala pabaya atakapolala yeye ni hapo. Wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardati llah, na miongoni mwa watu vile vile kuna watu wanaojitoa muhanga nafsi zao kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu raufun bil ibadi, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake wa namna hiyo. Waja wake wa namna hiyo Mwenyezi Mungu atawafanyia la ihsani na rehema. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu anatoa wito hapa kwa waumini wote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fis-silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa pamoja, sio mngie upande upande. Muamini hili lingine mlikatae. Ya Uislamu yote yatakayomuamini na muyafuate muyatekeleze. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyendo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwani shaitani kwenu ni adui wa dhahiri. Fa in zalatum min ba'di ma ja'atkum albayinat, na kama mtateleza mkaendelea na kumfuata shaitani baada ya kushakukujieni nyinyi miongozo ya wazi ya ukweli na haki na uadilifu, fa'lamu anna Allah azizun hakim, kuweni mkijua kwamba Mwenyezi Mungu ni mshindi, ni mwenye hikma. Ni mshindi lakini anatumia hikma tu katika mambo yake, anatumia hikma, lakini hajashindwa na kitu chochote kukikomesha au kukudhibiti au kukitolea hukumu yake hapa hapa duniani kabla ya akhera. Makafiri hawa na wanafiki, hali yanzuruna illa an yatiyahumullah, wanalipi wanalolingojea? Hawana isipokuwa wanangojea iwajie wao amri ya Mwenyezi Mungu, fi dhulalin min al-ghamam, katika vivuli vya mawingu, wal malaikatu, wajie malaika wakali, wa qudhiya al-amru, ambapo wakija hao yatamalizwa mambo. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu yatarejea mambo yote. Sal bani Israil kam atainahum min ayatin bayina, waulize wana wa Yakub. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waulize wana wa Yakub, kam atainahum min aya, ni nyingapi tumewapa dalili bayina za wazi kabisa. Waman yubaddil ni'mata Allah, na yeyote atakayebadilisha neema za Mwenyezi Mungu, min ba'di ma ja'atuhu, baada ya kumjia yeye, fa inna Allaha shadidul iqab, basi ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, wamepambiwa makafiri na shaitani, wamepambiwa uhai wa ulimwengu, wakajiona kwamba ndio wao waliofaidika, wao ndio wakubwa, ndio waheshimiwa, ndio wastahiki peke yao. Wayaskharuna min alladhina amanu, na wakati huo wanawafanyia kejeli na kicheko na dharau waumini. Walladhina takau, lakini hawajui kwamba hawa ja Mungu hao waumini wa Mwenyezi Mungu, fawqahum yawmal qiyamah, waumini wa cha Mungu watakuwa ni juu yao siku ya kiyama. Makafiri na maasi watakuwa chini ya miguu ya waumini. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, na Mwenyezi Mungu humpa riziki mja wake anayetaka bila ya kiwango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamrejesha nyuma kidogo mtume wake na waumini akimwambia kana nasu ummatan wahida, hapo kabla walikuwa watu ni umma mmoja, wote walikuwa ni makafiri tu, na wengine sehemu nyingine wakawa ni waumini tu. Fab'atha Allahu an-nabiyina mubashirin, akapeleka Mwenyezi Mungu mitume yenye kutoa habari mzuri, wa mundhirin, na yenye kukhofisha adhabu za Mwenyezi Mungu. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, na akateremsha pamoja na watume hao vitabu vyenye uadilifu, liyahkuma baina nasi, ili aongoze watu kwa kitabu hicho au kwa vitabu hivyo, fi makhtalafu fihi, aongoze na kuwabainishia uadilifu katika kile ambacho wametofautiana. Wa makhtalafa fi illa alladhina utuhu, isipokuwa wale waliokipewa kile kitabu, min baadi ma ja'atuhumul bayina, baada ya kushakuwajia wao ubainifu. Walianza kutofautiana baada ya kushakujua kwamba ukweli ni huu wa Muhammad ndiye mtume na mtume wa mwisho na kitabu chake ndio kitabu cha mwisho. Wakatofautiana, wengine wakamwita Muhammad mchawi na kitabu chake uchawi. Lakini asema Mwenyezi Mungu, wa makhtalafa fihi illa alladhina utu min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu baghayan wa hasad, hawakutofautiana na hilo isipokuwa kuna hasadi iliyokuwa baina yao. Lakini Mwenyezi Mungu fahadallahu alladhina amanu, akawaongoa Mwenyezi Mungu wale walioamini, limakhtalafu fihi, kwenye ukweli wa kile ambacho walitofautiana, akawaongoa na kuwabainishia na kuwathibitisha katika kile ambacho ni haki, min alhaki, cha ukweli, biidhini, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Mwenyezi Mungu ni maamuzi yake Mwenyezi Mungu huwaongoa na wataka ila siratin mustaqim, kuelekeza katika njia iliyonyooka. Wayahudi na Wanasara walijigamba wakasema kwamba, Wayahudi wakasema la yadkhulu aljannata illa man kana huda, haingii peponi isipokuwa Yahudi. Na Wanasara wakasema la yadkhulu aljannata illa man kana nasara. Ndio anasema Mwenyezi Mungu hapa, am hasibtum, hivi nyinyi Wayahudi na Wanasara mnadhani antadkhulul jannata, kwamba mtaingia nyinyi peponi, walamma yaatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala hajawapambanyua Mwenyezi Mungu kwa kuwafikia mitihani ya wenzao waliowafikia kabla yao, mnadhani kwamba mtaingiza tu peponi. Walamma yaatikum, wala hajakufikieni nyinyi mathalu alladhina khalau, mifano mitihani, mifano ile ambayo iliwafika wenzenu waliopita, min qablikum, kabla yenu. Kama hamjui wenzenu hao, masathumul ba'sa wadhara, walifikwa na maradhi na magonjwa na ufakiri. Alba'sa ufakiri, wadhara na magonjwa, wazulzilu, na wakatikishwa, hata yakula rasulu, mpaka akafika kusema mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, wakajitafutia kujitetea, mata nasrullah, lini nusra ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akamwambia, ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Kwa hivyo ili tupate neema ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, ni lazima tuwe wavumilivu, tuwe wathibitifu, na inapofika mitihani tuipokee kwa usubra na kwa ushujaa na ustahamilivu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika aya ifuatayo ya 215 nasema yasalunaka madha yunfikun, yasalunaka, wanakuuliza Muhammad, madha yunfikuna, kitu gani watoe. Qul, waambie. Wao wanakuuliza kitu gani watoe, lakini suala zuri kabisa na muhimu, ma anfaqtum min khairin, kwamba chochote mtakachokitoa, falil walidaini wal aqrabin, ni vyema kuwapa wazazi wawili na jamaa zenu wa karibu, waliatama na mayatima, wal masakin na maskini, wa bin sabili na wasafiri, wama tafalu min khairin, na lolote mtakalolifanya la khairi, fa inna Allaha bihi alim, basi mjue kwamba Mwenyezi Mungu anajua. Wao wameuliza kitu gani watoe, Lakini Mwenyezi Mungu kawajibu kwamba mnachokitoa wapeni hawa waliofuata, kwa sababu hili ndio ilikuwa suala muhimu kulikoni kule kujua kitu gani watoa, kwa sababu unachotoa unatoa kwa kitu utakachokuwa na uwezo nacho. Kutoa unatoa unachokuwa na uwezo nacho, chochote kile, kikubwa au kidogo, kizuri au kibaya, lakini muhimu nani apewe. Kwa ndio maana Mwenyezi Mungu akawajibu falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Kutiba alaykumul qital, kwa ajili ya kuukomboa Uislamu na Waislamu Mwenyezi Mungu alifaradhisha jihadi. Hapa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 216, kutiba alaykumul qital, pamefaradhishwa kwenu vita, wa huwa kurhu lakum, na ni jambo mnalolichukia nyinyi. Lakini wa asa, huenda, antakrahu shay'an, mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, likawa ndio khairi yenu. Wa asa, na huenda, antuhibu shay'an, mkalipenda jambo, wa huwa sharrul lakum, na kumbe ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua khairi zenu, nyinyi hamjui. Mnapenda kukaa ovyo, msipigane, msipiganie Uislamu, na huu ni unyanyaso mkubwa. Mnachukia kupigana, kumbe ndani ya kupigana kuna khairi kubwa. Mtapata ushindi, mtapata heshima, mtapata ngawira ndani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua anapoamrisha jambo lolote lile kheri yake ni ipi, na anapokataza jambo shari yake ni ipi. Yasalunaka anish shahril harami qitalin fihi, wanakuuliza Muhammad kuhusu miezi ya taadhima, mfunguo 4, mfunguo 3, mfunguo 2 na Rajab. Miezi mitatu hii ndio miezi mitukufu ya heshima inayoheshimika katika Uislamu. Wanakuuliza qitalin fihi, kupigana vipi ndani ya miezi hiyo, nini hukumu yake? Qul, waambie, qitalun fihi kabir, kupigana katika miezi hiyo mitukufu ni kosa kubwa. Lakini basi wasaddun an sabilillah, kuwazuia watu kutoendelea na taa ya Mwenyezi Mungu, wa kufurun bihi, na kumkufuru Mwenyezi Mungu, wal masjidil haram, na kuwazuia watu kwenda kufanya ibada zao katika msikiti mtukufu, wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu wa maeneo haya matukufu mkawahamisha. Akbaru indallah, hayo ni mabaya tena mabaya, mabaya mwisho wa ubaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Wal fitnatu, na ukafiri, akbaru, ni mkubwa zaidi, min alqatl, kushinda kupigana katika miezi hiyo mitukufu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hizo ni njama zao tu, hizo wanazozifanya kuwabughudhu Waislamu kwa sababu ya kupigana vita katika miezi mitukufu. Kwa bahati mbaya ni njama walizozifanya. Wala yazaluna yuqatilunakum, ninachotaka kukwambia Muhammad na nyote Waislamu ni kwamba makafiri hawataacha kupigana vita nanyi hata yarudukum an dinikum, mpaka wahakikishe wamekurejesheni nyuma kuepusha na dini yenu. Inistata'u, kama wataweza, kwa sababu kaleta usemi huu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametawalia, ameji guarantee kuihifadhi dini yake. Ndio maana akasema inistata'u. Waman yartadid minkum, na yoyote atakayerudi nyuma kati yenu an dini akaiacha dini yake, fayamut wa huwa kafirun, akafika kufa hali ya kuwa ni kafir, fa ulaika habitat amaluhum, basi hawa watakuwa wamepoteza amali zao fi dunia wal akhirah, dunia na akhirah. Wa ulaika ashabun nar, na hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao ndani ya moto tu watabaki milele, ndani ya moto tu, hana pengine utakapokufia. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakahama Maka wakaenda sawa Madina, wajahadu fi sabilillah, na wakapigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kuieneza duniani kote, ulaika yarjuna rahmatallah, hao wanachokitaraji ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mrehemevu ni msamehevu. Ghafuru msamehevu, rahim mrehemevu. Na hapa katika aya hii ya 119 ya 219 anasema Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Muhammad jamaa zako kuhusu starehe za ulevi na kamari. Qul, waambie, fihima ithmun kabir, ndani ya matumizi mawili hayo, ulevi na kamari, kuna madhambi makubwa. Wa manafi'u linnas, japokuwa kuna na manufaa kwa watu, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi yake ni makubwa zaidi, madhara yake ni makubwa zaidi kushinda manufaa yake. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza ni kitu gani watoe. Qulil afwa, waambie toeni ziada ya mahitaji yenu. Kila mtu ajitengee mahitaji ya lazima ya nafsi yake na waliomhusu, wake zake, watoto wake. Lakini ikiwa ana kipato cha ziada ya utoshevu wa mahitaji hayo, hicho ndio akitoe. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayat, kwa mifano hiyo anabainisha Mwenyezi Mungu kukubainisheni nyinyi aya, la'allakum tatafakkarun, ili nyinyi mkamfikiri fi dunia wal akhirah, hapa duniani na akhira. Mfikirie manufaa yenu ya duniani na ya akhira. Mfikirie kuchuma mazuri yatakayowafaa duniani na ya akhira. Wayasalunaka anil yatama, na wanakuuliza kuhusu mayatima. Qul, waambie, islahu lahum khair, kuwatengenezea mayatima maslahi, kuwatengenezea mali zao, kuwatengenezea maisha yao, hilo ndio jambo bora. Kuwasomesha, kuwaelimisha kazi, kuwafahamisha namna ya kuishi, hilo ndio bora kwa mayatima. Wa in tukhalituhum, na kama mtachanganyika na wao kwa kuchanganya chakula chenu na cha wao, fa ikhwanukum, basi ni ndugu zenu, hakuna ubaya wote. Hii aya ilikuja kutokana na walezi wa mayatima walipoiona ugumu kwamba kumbe kula mali ya yatima ni kosa kubwa. Pale aliposema Mwenyezi Mungu, alladhina yakuluna amwala al-yatama inma yakuluna fi butunihi illa an-nar wa sayaslawna sa'ira. Kwa hivyo wakajitahadhar na wakajiona kwamba wamo ndani ya hatari. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, msiwe hivyo, medamu mnachanganyika na wao mayatima katika mapishi na katika kula pamoja, fa ikhwanukum, ni ndugu zenu, na mtu kuchanganyika na ndugu yake katika kula hakuna ubaya. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, na Mwenyezi Mungu anamjua mharibifu wa mali ya yatima na ambaye anatengeneza, ambaye anatengeneza mali ya yatima anamjua Mwenyezi Mungu. Walau shaa Allah, na kama angetaka Mwenyezi Mungu, la a'natakum, angalikubaneni nyinyi ikawa hamna nafasi hata kidogo ya kuionja au kuigusa mali ya yatima. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikma. Na katika aya hii ya 221 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, msije mkawaoa wanawake makafiri mpaka waislamu. Wala amatun mu'minatun khair, kumuoa mwanamke wa kijakazi mtumwa wa watu madamu ni mu'min ni bora min mushrikatin, kushinda kumuoa mwanamke wa kiungwana mwenye kipato mwenye uhuru wake lakini ni mushriki. Walau a'jabatkum, hata akikuvutieni vipi uzuri wake au kipato chake, basi mushriki si bora, bora mjakazi. Wala tunkihul mushrikin, wala msiwaozeshe watoto wenu waume washirikin, hata yu'minu, mpaka waslimu. Wala abdun, kumwozesha binti yako au ndugu yako mume mtumwa mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora min mushrikin, kushinda kumwozesha mume mushriki hata akiwa ni muungwana, hata akiwa na cheo gani. Walau a'jabakum, hata akikuvutia ni uzuri wake na utajiri wake. Kwa nini akasema hivyo Mwenyezi Mungu? Anasema ulaika yad'una ila an-nar, hao wanakuitieni motoni, wallahu yad'u ila jannati, na Mwenyezi Mungu anakuitieni peponi, wal maghfiratu, na msamaha, biidhni, kwa idhini yake. Wayubayinu ayatihi linnasi, anazibainisha Mwenyezi Mungu aya zake kuwabainishia watu, la'allahum yatadhakkaru, ili na wao waonyeke. Wayasalunaka anil mahidhi, Katika aya hii ya 222 anasema Mwenyezi Mungu, wanakuuliza jamaa zako masahaba kuhusu wakati wa hedhi, mwanamke anapokuwa katika wakati wa hedhi, vipi kukaa nao, tukae nao vipi? Qul, waambie, huwa adhan, mwanamke ikiwa wakati wa hedhi ni yuko katika hali ya uchafu. Kwa hivyo basi, fa'tazilun nisaa, waepukeni wanawake fi mahidhi, katika wakati huo wa hedhi msiwakaribie kabisa kwa njia ya starehe na wao. Wala takrabuhunna, msiwakaribie kabisa katika njia ya starehe na wao, hatta yatuhurna, mpaka wataharike. Fa idha tataharna, wakisha kutaharika, faatuhunna min haythu amarakumullah, basi endeleeni nao kwa kupitia mahala ambapo amekupangieni Mwenyezi Mungu. Min haythu amarakumullah, kwa pahala ambapo amekupangieni Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu kampangia Muislamu mwanamume kwa mke wake sehemu fulani ya kustarehe naye, sio popote. Inna Allah yuhibbu tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia kwa kujirekebisha kama alikosea. Wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wenye kutoharika. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni kama konde zenu. Faatu harthakum, kwa hivyo endeleeni na kuotesha mbegu zenu ndani ya konde zenu, anna shi'tum, kwa namna mnavyotaka. Waqaddimu li anfusikum, tangulizieni nafsi zenu dhikri nzuri. Hapa Mtume sasa alisema maana ya kutangulizia dhikri nzuri ni pale ambapo mtu anataka kufanya starehe na mke wake, baada ya kuchezeana mpaka ahisi kuwa tayari, basi atangulize jina la Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min sharri shaitan wa shirkihi wa sharakihi waj'alni khairan fi hadhihi almut'a. Ewe Mola, nakuomba unikinge na sheitani na shari zake, na unipe starehe yangu hii jambo la khairi. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu, mcheni Mwenyezi Mungu na mjue ya kwamba nyinyi mtakutana naye Mwenyezi Mungu. Wabashiril mu'minin, na wape habari nzuri waumini. Wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, na wala msimfanye Mwenyezi Mungu kipingamizi cha viapo vyenu. Antabaru, kwa ajili ya kujiepusha na kutenda mema, kwa sababu mmeapa hamtaki kutenda mema, msifanye hivyo. Watataku, ikawa ni kisababu, kiapo chenu ni sababu cha kufanya nyinyi msimche Mwenyezi Mungu. Watuslihu baina nas, au kuifanya kwa ni kisababu cha kutokufanya maslahi, kupatanisha watu. Ah, nitakuwaje bwana mimi nishapa. Msifanye hivyo. Mwenyezi Mungu kaeka opozi la kiapo ni kufunga siku tatu. Umeapa kufanya jambo baya lilokatazwa, basi usilifanye na ufunge siku tatu. Au umeapa kutolifanya jambo jema, basi usiache kulifanya, lifanye hilo jema na alafu ufunge siku tatu. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aghnina bihalalika an haramika wa bifadlika man siwak birahmatika ya qawiyyu ya matin ya dha jalali wal ikram. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.